Chuda.
Suda Yanga.
Suda, okay, Suda Yanga. Bwana, tuko na katoto ka Young Africans au Young Princess kwa leo.
Waambie refa kawabeba.
Yanga Princess ka leo.
Leo Young Princess eh? Okay bwana, upo na anko hapo. Bwana, sasa leo mmefungwa Chuda.
Tumefungwa ndio, lakini nanili ile timu imecheza vizuri, sisi tumecheza vizuri, lakini tumefungwa, tumelizika.
Wewe ulivyoangalia refa vipi, unamzungumziaje?
Aha, refa sana amewabeba.
Eh?
Refa amewabeba.
Amewabeba? Sio kwamba kuona ile ndo wanasema makosa ya kibinadamu.
Aha, yani wale pale Yanga Princess wajaruka pale. Kwenye ile pale nanili faulu hajaruka.
Oh. Sasa Suda, wakati nyinyi mnafungwa pale, Simba Queens wanachekelea, wanasema mkome. Unawaambia nini Simba Queens?
Wanachekelea na napiga jicho hapo. Napiga jicho lakini nikasikitika kidogo.
Unawaambia nini sasa madada zako ambao leo wameonyesha mchezo mzuri wa Yanga Princess?
Naambia vizuri lakini wamecheza vizuri sana.
Jana mechi ya watani zako Simba umeiona?
Wameshona sare. Sare hii.
Wameshonwa?
Wewe wameshona sare.
Ah, wameshona.
Sikukuu inakaribia kuanza hapa.
Mama yangu, sikukuu gani tena hiyo?
Tarehe 19 unaniliwa ilinde hiyo sare yao.
Ndo kumbe wameshona sare kwa ajili ya tarehe 19. Kuna shughuli gani sasa hapo Suda?
Ehe. Sikukuu hiyo.
Bwana Godi mtaalamu, niambie baba.
Niambie baba. Kama kawaida.
Nyie mna balaa.
Tuna balaa sio dogo.
Mtoto kambale, mkubwa kambale.
Mtoto kambale mkubwa kambale, kalisi mikoba vizuri. Na watoto wanatakiwa walisishwe timu. Sio unamlisisha mikoba ya uchawi, unamlisisha mikoba ya kugombania nyumba, mwisho wa siku aje alogwe bure. Mtoto unamlisisha kitu ambacho kitamsaidia baadaye na mahaba yake. Suda Yanga kaiva.
Young Princess wameweza kupoteza kwa goli 1-0 dhidi ya JKT Queens. Kiujumla mchezo ulikuwaje?
Game ilikuwa nzuri, game ilikuwa nzuri sana. Mwalimu wetu Mourinho amejitahidi sana namna ambavyo kwa muda mfupi timu amepewa usajili mpya, haujakaa muda mrefu. Umeona game ya kwanza tulivyocheza na Simba. Leo game tena JKT Queens ambao juzi wametoka kushinda goli 7. Timu yetu imeimprove pakubwa sana na tunamshukuru Kibwana Matokeo namna ambavyo anaiandaa timu kule kambini kututafutia usajili mzuri. Naamini ligi ikianza kuna cha ziada ambacho kitaonekana baada ya kupata ule muunganiko mzuri. Lakini leo sio haba, yani wamecheza vizuri. Mchawi alikuwa refa tu, yani katika game ya leo mchawi alikuwa refa, hakuwa fair. Alikuwa ni refa ambaye filimbi zote zinaelemea upande mmoja tu, kama ile penalty si tumenyimwa.
Na katika hayo maamuzi ilikuwa ni kwamba awezi ama alikuwa anabeba? Yaani kwa namna ambavyo jicho lako sasa wewe.
Yani yule sio kwamba alikuwa hawezi. Yule anajua anachokifanya ila akafanya makusudi. Yani kafanya makusudi. Unajua watu roho inawauma, eh? Watu roho inawauma. Jana wametoka kukandwa. Alhamdulillah, alhamdulillah, yani RIP hii imewasaidia kupoza machungu yao. Unajua wakati mwingine hawa
Kwa hiyo hii imekuumiza sana wewe.
wanatumia mbinu mbadala. Wametumia msiba kutuliza pressure.
Kwa hiyo wamepata kichaka unasema.
Wamepata kichaka cha kujificha, lakini sisi tushamzika ndugu yetu. Tumempumzisha. Heka heka zitaendelea tarehe 19. Heka heka zitaendelea.
Kwa sasa hivi mmewasamehe ile sare ya jana.
Sasa hizi tumewasamehe kwa sababu ile sare ya jana imeingiliana na msiba wa dada yetu Dida, imeingiliana na msiba ambao wa mwanachama wa klabu ya Yanga. Sisi hii ya jana hatuipigii kelele, sisi tumeikaushia. Ila yapo ya kuyapigia kelele tarehe 19. Naamini refari yule alitengeneza mazingira leo JKT washinde, kwa sababu hata ile faulo ambayo ilizabao haikuwa faulo. Yaani fullback alienda akacheza mpira na mpira ulionekana kwamba umehama katika position moja kwenda position nyingine. Hilo ni moja, lakini la pili naamini tumetengeneza timu iliyo bora, goalkeeper mzuri, double center namba 5 mgongoni, namba 21 superb kabisa. Yule Silvia ambaye kwa safu beki ya kulia, Adebeni yule ukimchanganya na huyu Mwethiopia Harriet.
Pacome.
Yani tuna timu fulani hivi ambayo Connection ikipatikana ya haraka haraka kwenye ligi ya wanawake, timu ambazo zitasumbua ni hizi Simba na JKT Queens, si ndio? Kwa hiyo sisi hawa tayari tushawaweza, kama ushawaweza hawa kule kwingine hakuwezi kusumbua. Kwa hiyo tuna timu nzuri, Wanayanga tujiandae kula matunda ya Yanga Princess.
Tuanzie siku ya jana, manake mtani wako jana anaruhusu mabao mawili kwa mara ya kwanza. Timu ambazo zilikuwa hazijafungwa ni Young Africans pamoja na Simba. Simba ameruhusu mabao mawili, mnaenda kukutana naye mechi ya mwisho, nyinyi mkicheza mkishinda kwa mabao manne, manake mnaenda game ya tarehe 19 mkiwa katika kiwango bora kabisa. Mchezo wa tarehe 19.
Kwanza mimi niwaambie kitu kimoja, nimewaeleza namna ambavyo timu yao ilivyo mbovu, watu wakawa wanajua masiara, lakini mkirejea nyuma kwenye dabi ya Kariakoo ambayo ichezwa ngao ya hisani, sisi tuishinda kwa goli 4, refari alipunguza magoli, na zile goli alizopunguza refa wakaja wakacheza na Azam kwenye ligi. Mliona mechi ya Azam na Simba, goli 2 za offside zimewapa matokeo ya lazima. Mmeona game wamecheza na Dodoma, wameshinda goli 1-0 kwa penalty ambayo haikuwa sawa sawa. Hata game zao mbili ambazo wamepata matokeo hapa katika uwanja wa KMC, wamecheza na Fountain Gate ambayo haikukamilika wachezaji wao wa kikosi cha kwanza kwa sababu ya matatizo ya vibali. Hata walivyocheza na Biashara game yao wamepata matokeo the same, ni hivyo hivyo, Biashara hawakukamilisha wachezaji wao.
Vipi wakipata mbele yenu?
Shekhe, tarehe 19 waelezeni kabisa kwamba Yanga imekamilika, hakuna mchezaji aliyekosa kibali, na hiyo mikakati yao ya kuwatumia marefa, sisi ndo wanaume nchi hii tunaojua hiyo mipango yao wanaopita nayo, sisi tutaishi nao, na kitu ambacho watakipata hawajawahi kukipata nchi hii tangu imeumbwa. Yaani Simba katika mechi zote zilizofungwa na Yanga, hiyo tarehe 19 ndo magoli yatakuwa mengi kuliko mechi yote ambayo kai kucheza na Yanga.
Ujeuri huo unautoa wapi Godi?
Shekhe, lile booster la Yanga saizi la kulitolea maelezo, booster lile unavoliona wewe unataka hapa wanataka wapangiwaje?
Si ndio hii walikuwa wanasema juzi kimoja kimoja tena.
Yani maana sasa hivi wanaulizwa wao, tupange mabeki watatu au tupange mabeki wanne, wachague wao. Tupange Max Nzengeli acheze wing back au tumweke acheze namba 10 au acheze namba 8, wanatakaje? Waambie eti Suda wanataka, waambie wachague mfumo, wanataka mfumo gani?
Anataka sijui mfumo gani.
Yani tutakavowashona hawajawahi kushona na Yanga kama ambavyo watashona hiyo siku.
Mabeki watatu mnaweza kucheza. Kuna mtu anaitwa Leonel Ateba ambaye mara nyingi ameonekana kuwapa usumbufu mabeki wengi sana wakati.
Che, unacheza na Coast, watu wanakufanyia comeback, alafu wanataka kucheza na Yanga eh?
Huyo labda sijui mfumo.
Anakwambia huyo Leonel Ateba unamsema wewe wa mchongo. Ateba wa mchongo unamsema wewe. Hawezi kupita kwenye ukuta ule wa wanaume watatu.
Ana magoli mawili Suda.
Kafunga nani? Muulize.
Wewe kola.
Sasa nakwambia nakupa tu rekodi zake.
Nakuuliza wewe kola.
Mimi Saadede chumvi ya mawe.
Bora hata utoke hapa.
Bana, tukutane tarehe 19. Naamini game itakuwa ni ya wananchi tu. Always. Dabi sasa hivi inakaribia ni dabi ya 5 mfululizo. Hatujui namna gani wanaweza wakatufunga. Kwa hiyo sisi tunaendeleza pale tulipoishia.
Ndio ujumbe ambao unawapa ndugu zako.
Yaani ujumbe ambao nawaachia, sisi tunaendelea pale ambapo tulikuwa tumeishia. Shukrani sana.
Shukrani.